E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, leo mdau wangu kwenye YouTube channel yangu na kwenye TikTok yangu pamoja na kwenye Instagram yangu nina jambo ambalo nimekuletea. Nimekuletea nyumba yapo ya vyumba vinne. Umeona bwana? Na leo nakuonesha view ya nyumba yote kwa maana ya body structure, muonekano wake, namna ambavyo ulivyo pamoja na decoration yake. Hiyo ni nyumba ambayo ina vyumba vinne na vyumba vitatu vyote vina choo ndani. Umeona bwana? Lakini katika vyumba vitatu hivyo moja ina changing room kwa maana ndio master kubwa, alafu chumba kimoja peke yake ndio kinakuwa single room, lakini vyumba vyote vitatu vina choo ndani na kimoja kimeongezeka kinakuwa kina changing room kwa maana ndio master kubwa. Lakini pia kimsingi ni kwamba hii ni ramani ambayo ina sitting room, ina dining, ina kitchen, ina store, ina public toilet, lakini pia ina studying room, yani kwa wale wazazi ambao wanapenda watoto zao wasome kwenye mazingira tulivu, basi kuna chumba special kwa ajili ya mtoto kujisomea na nini, ili asifungamane na makelele na vitu vingine. Kwa hiyo ni ramani ambayo ya kishua sana, ni nyumba ya kibabe sana, la madirisha yake nadhani unayaona yameanzia kwenye kozi ya pili, ni madirisha makubwa. Kwa hiyo kwa wadau ambao tunajitafuta, siwashauri sana, japo unaweza ukajenga kwa awamu, unaweza ukaanza msingi, ukaja ukanyanyua boma, ukaja ukapaua ile kwa kuungaunga, lakini kwa watu wenye nguvu ndio nyumba ambazo wanastahili kuzimiliki. Naweza kusema ni nyumba ambazo zina hadhi yake, yani ukijenga utamani kujenga tena. Sasa mimi leo nimeifanyia BOQ kwa maana ya gharama za ujenzi kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kuipaua. Kwa hiyo twende pamoja wadau wangu, mwache kunipigia simu za maswali yanayojirudia. Unakuta huku mtu kaona tu nimeweka kichwa cha habari nyumba ina kosti milioni 20, kashakurupuka. E bwana, milioni 20 vipi? Sikiliza content vizuri, sikiliza maelezo. Umeona bwana, ukija uje na swali jipya. Muhimu kusikiliza maelezo, achana na title, sikiliza maelezo. Narudia tena, hii nyumba nimefanya mahesabu kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hatua ya kupaua. Narudia tena Kiswahili, nimefanya mahesabu ya msingi mpaka kwenye stage ya kupaua, nimeishia hapo. Ndio hizo gharama ambazo unazoziona kwenye kichwa cha habari. Kwa hiyo ukija njoo na swali jipya. Naitwa Mr House Decoration. Bwana, hii nyumba kwenye tofali za msingi zimeingia tofali 2500. Hizo ni tofali za msingi. Tunashauri sana watu wajenge na tofali za nchi 6 kutokana na mazingira mengine yanakuwa sio rafiki kujenga tofali za msingi kwa tofali za nchi 5. Lakini kama tofali za msingi za nchi 5, tunashauri hizo za nchi 6 kwa sababu mazingira mengine yanakuwa kidogo sio rafiki, yanakuwa mazingira korofi, labda yana maji, yana nini and stuff like that. Kwa hiyo ukijenga kwa tofali za nchi 6 kidogo itakuwa nyumba yako inakuwa bora. Kwa hiyo tunashauri ujenge na tofali za nchi 6 kwenye msingi kama unajiweza. Kama hujiwezi, jenga na tofali za nchi 5 kwa sababu tofali za nchi 6 ni gharama kidogo, ni ghali. Kwa hiyo kwenye tofali za msingi zimeingia tofali 2500, lakini pia kwenye tofali za boma za nchi 5 zimeingia tofali 3500. Kwa hiyo 3500 ukichukua na 2500 unapata idadi ya tofali 6000. Kwa hiyo nyumba yote unayoiona hapo zimeingia tofali 6000. Ni bonge moja la bangalo. Yani mpaka ukisikia nyumba zinaingia tofali 6000 ujue hiyo sio nyumba ya kawaida, ni nyumba kubwa sana. Na tukija kwenye swala zima la simenti, tumetumia mifuko 130. Mifuko 130 imetumika kujengea msingi pamoja na boma. Lakini pia tuna tilipu za mchanga ambazo tumetumia lori mbili, lori la cubic mita 20. Lakini pia tuna kokoto tumetumia lori tatu na tumetumia lori la cubic mita 4. Lakini halikadhalika pia tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 70 kwa ajili ya kufungia mkanda, nguzo pamoja na renta. Kwa hiyo hiyo nyumba unayoiona hapo tumetumia nondo milimita 12 pisi 70. Ni kama tani na karibia karibia tani, kwa sababu tani moja ya nondo ina nondo 94. Lakini pia tumetumia ringi kwa ajili ya kusukia nguzo zetu, mikanda na nini. Kwenye ringi za mikanda tumetumia ringi za 7 kwa 4 pisi 230.
Kwenye ringi za renta tumetumia 5 kwa 4 pisi 220, lakini pia kwenye ringi za nguzo tumetumia 6 kwa 6 ambazo tumetumia ringi pisi 31. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye swala zima la boma, kama ulikuwa pamoja na mimi na ulikuwa na peni na karatasi, maana yake utakuwa tumeenda sawa na umenielewa vizuri kwenye swala zima la boma. Tumeishia hapo. Tutakuja kwenye kupaua. Kwenye kupaua tumetumia mbao za futi 12 ambazo tumetumia mbao za 2x2 pisi 100, tukatumia mbao za 2x4 pisi 130. Narudia tena, tumetumia mbao za futi 12. Lakini pia kwenye zoezi zima la misumari ya kench tuna misumari ya nchi 3 na misumari ya nchi 4. Misumari ya nchi 4 tumetumia kilo 20, misumari ya nchi 3 tumetumia kilo 20. Kwa hiyo tuna kilo 40 za misumari. Kilo moja ya msumari ni shilingi 4,000. Lakini pia tuna misumari ya kofia ambayo ni misumari ya pakti. Tumetumia pakti 48. Ni kama pakti 50 hivi, lakini hapa tumetumia pakti 48. Umeona bwana eh? Lakini inategemea na ujazo. Kuna zile pakti ambazo hazijai vizuri zinauzwa shilingi 7,000, kuna pakti zinauzwa 10,000. Kwa hiyo inategemea na ujazo. Unaweza kutumia pakti 20 na ukamaliza. Unaweza kutumia pakti 15 na ukamaliza. Inategemea na kiwanda wanajazaje, misumari wanaweka kiasi gani. Lakini pia kwenye swala zima la bati tumetumia bati za futi 10 ambazo tumetumia bati pisi 70 na bati ambazo tumetumia ni geji 28. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenielewa vizuri. Bati tumetumia pisi 70 kwenye hii nyumba. Na kwa nini tumetumia pisi chache? Ni kwa sababu nyumba hizi za hidden zinakuwa haziingii bati nyingi. Na mpaka hapo tutakuwa tumemaliza mahesabu yetu. Sasa tukija ku conclude vitu vyote, gharama za msingi, boma pamoja na kuweka kifusi ina cost milioni 16 cash. Kwa hiyo ukiwa na milioni 16, maana yake hii nyumba unaweza kuijenga kuanzia kwenye msingi mpaka boma na ukaweka kifusi chake ndani. Milioni 16, msingi, boma na kujaza kifusi cha ndani. Lakini kwenye kupaua tumetumia shilingi milioni 6. Gharama zote hizo nilizozitaja hapo, maana yake ufundi haupo, upo pembeni. Kwa hiyo ukichukua milioni 16 ukachukua na milioni 6, maana yake una milioni 22. Kwa hiyo milioni 22 ndizo gharama zitakazotumika kuijenga hii nyumba. Nisikilize kwa umakini. Milioni 22 ndizo gharama zitakazotumika kuijenga hii nyumba kuanzia kwenye msingi na kuweka kifusi pamoja na boma lake, lakini na kupaua. E bwana, hii ramani ipo, ukihitaji unaweza ukanicheki, namba zangu hizo hapo. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu. Don't forget to subscribe.